Umlee mtoto katika mazingira ya kujua thamani ya watu wengine, awaheshimu watu wa karibu katika rahim, katika koo, katika familia. Kuna baadhi ya watoto wanamheshimu baba peke yake aliyewazaa na wanamheshimu mama peke yake, lakini hawana habari juu ya ami, hawana habari juu ya babu, hawana habari juu ya ndugu, hawana habari juu ya jadda, bibi, hawana habari juu ya khali, mjomba, hawana habari juu ya shangazi, hawana habari juu ya mama mdogo. Hao wote hawana thamani. Yeye anayemjua ni mama yake tu aliyemzaa, na hili ni kosa kubwa. Akiamrishwa kitu na mama mdogo, akiona huyu ananiambia nini? Kwani umenizaa wewe? Wewe unaniambia nini? Mimi mwanao. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amu rajul abuhu, ami ya mtu ni baba yake, na vile vile ni kama mjomba, ni kama mama vile vile, wote ni ndugu wale, wote wana heshima. Sasa umuheshimu kweli katika daraja, anakuja mama, anakuja baba, wanakuja familia nyingine hapo, akina babu, bibi, shangazi, mjomba, wote watu wako, na wale walokuwa yarbituka bikalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, kwa sababu kuna rahimul amma na rahimul khassa, kuna koo au familia special na familia general. Rahimul khassa ni familia yako hiyo iliyokuwa inaanza baba na mama na ndugu kama wajomba na watu wengine. Rahimul amma ni ya wale ambao ni ndugu zako katika dini, ile ni rahim vile vile. Kila mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ana haki zake kwako wewe. Sio na heshimu familia yako nyumbani tu, watu wengine huwa na heshima, na watu wengine binadamu wote unatakiwa uwe nao heshima. Na ndio maana usimdharau mtu kwa sababu labda ya cheo chako, kwa sababu ya thamani yako, kwa sababu ya biashara zako, kwa sababu ya kitu chochote kingine. Huenda ikawa wale unaodharau wao ni bora kuliko wewe. Na ndio maana Suratul Hujurat imetufundisha ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da aliman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Wasiwadharau watu kuwadharau wengine, huenda wadharauliwa wakawa bora kuliko wale wenye kudharau. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda wanawake wenye kudharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wenye kudharau. Kwa hiyo msiwe na tabia ya dharau, muwe na heshima kwa kila mtu, kwa sababu heshima, akhlaq ndicho kitu chombo cha mwanzo kwa mtu mstaarabu anayejua utu. Asiyejua akhlaq na heshima, huyo hana utu katika dunia hii. Watukufu mama zangu, baada ya kumlea mtoto, Sayyidina Sufyan Thauri ameweka mikakati mizuri katika kulea watoto, akasema laibhu sab'an, cheza na mtoto wako kwa muda wa miaka 7. Adibhu sab'an, mpe adabu kwa muda wa miaka 7. Sahibhu sab'an, mpe musahaba, andamana naye, mfundishe majukumu madogo madogo kwa muda wa miaka 7. Yani miaka 24, miaka 21, afwan, sab'an fa sab'an fa sab'an, miaka 21 hii ambayo inakuwa inatosha kabisa kuwa mtu ameshaleleka, imegawika katika mara tatu. Miaka 7 ya mwanzo mulaaba. Mulaaba ni mchezo, na ndio maana watoto wa Kiislamu wanatakiwa pia wacheze nyumbani, waekee mazingira ya michezo, wanunulie mpira wa kupiga huku na huku, wanunulie kitu cha kufanya mchezo, kwa sababu wanahitaji kufanya mchezo. Na vile vile hii ni miaka ya mwanzo uonyeshe upendo wako kwa watoto, wakuzoee, wakupende, kwa sababu watoto wanapenda kucheza. Ikifika miaka 7 mengine anasema adibhu saba, mtie adabu, yani mfundishe adabu, msomeshe. Na ndio Mtume akasema katika hadithi maarufu, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i, waamrisheni watoto wasali, wafundishe sala hapo wakiwa na umri wa miaka 7. Ndio maana watoto wengine wanajua kusali mapema, kwa sababu nyumbani wanamuona mama anasali, wanaona baba anasali, akimwona naye anakwenda ana join, anaingia katika sala, unaona anarukuu, anasujudu, kwa sababu ni vitu vipo nyumbani. Hao ni ajabu akiona mtu anasali. Na mahala popote Waislamu wanatakiwa wasali, waangalie tu ardhi ni safi, mahala ni safi.
Kwa nini sisi tunaona haya kudemonstrate sala zetu mahala popote? Kama wao wanasema kuna uhuru katika dunia ya kufanya kila kitu, hata kwenye supermarket umefika wakati wa sala, tafuta sehemu, tandika, sali. Hata barabarani, hata njiani, isipotee sala. Unaona haya kuona watu wanakuona unasali, wakati wao hawaoni haya kulewa barabarani na kufanya vitu vingine, kwa sababu kuna freedom, kuna uhuru wa kufanya hivyo na uhuru wa kuabudu vile vile na kudemonstrate. Mtu asione haya wala aibu kusali mahala popote ambapo wakati wa sala utakuwa umefika, kwa sababu hiyo ndiyo Uislamu unavyotuamrisha. Ainama adrakatka sala, popote, indak tahuru, indak masjid, msikiti upo mahala pa kusali safi na tahara ipo, kama hakuna maji kuna mchanga, fatayammamu. Lakini usiache sala, na mtoto umfundishe sala. Leo binti mpaka anapelekwa kwa mume hajui kusali, inakuwa kibarua cha yule mume. Baadaye, mke wangu, yabidi nikufundishe kusali. Sasa ameshakuwa mbuyu. Unajua mbuyu eh? Mti ule mnene, ule mbuyu na matawi haya kama mfano ya matawi madogo madogo ni tofauti. Hili tawi unaweza kulizungusha unavyopenda, ukalifanya circle au semi au triangle, ukafanya vyovyote unavyopenda, kwa sababu ni bado ni mchanga. Lakini mbuyu, nani anaweza kufanya semi circle au triangle au murabba? Ni nani anaweza kuufanya mbuyu? Haufanyiki, haufanyiki. Sasa binti ameshakomaa, ndo anaambiwa na mume sali. Huyu hata akisali, akiwa atasali kweli ni taufiki ya Allah tu, lakini akisikia mume anakuja ndo ana, uko wapi msala, uko wapi msala, anaweka msala, hodi, Allahu akbar. Nilikuwa ninasali mume wangu, abaya apate kujua eti anasali. Hasali huyu kwa sababu ya Allah, na kama atakwenda kwao mwezi mzima, miezi mitatu, miezi yote atakuwa hasali. Sababu ule utamu wa sala anafanya, lakini mwenyewe hajalelewa katika mazingira yale. Lakini unapomlea mtoto katika wakati huo, anakwenda kwa mume, anamrekebisha yeye mume wake, mume wangu mbona husali na hivi na hivi, kwa sababu mazingira na malezi yameyapata mapema. Hijab vile vile anatakiwa avae kutokea mdogo. Kuna wanawake wanatahajab baada ya miaka 40. Kuna wanawake wanatahajab, sio kitu kibaya baada ya kwamba labda mtu ameshaona amefanya madhambi, makosa, sasa anarudi kwa Mola wake, naam, anaanza kubadilika, anatahajab, ni vizuri. Lakini sasa na yale mazoea ya kumwanzisha mtoto kutokea katika udogo ni vizuri, na ndio maana mpaka mavazi haya usiwapende kuwanunulia watoto mavazi ya kiume kiume, kwa sababu anakulia hivyo, hata akiwa mkubwa tena yeye anataka tu yale yale mavazi ya kiume kiume, mavazi ya kike kike hataki, hapendi, kwa sababu hakuzoea. Mzoeshe vile vitu vya mazingira yake. Baadaye ikifika miaka 14 sasa muswahaba, swahibhu sab'an, muonyeshe shughuli zako. Mi mama yako, shughuli zangu nashona hapa. Sasa lazima na wewe nikufundishe kushona. Mie ni mtu wa dawa, harakati zangu, na mimi nikufundishe kazi ya dawa. Mimi nafanya biashara, na mimi nikuonyeshe hii biashara na mipaka yake. Wanawake pia wanafanya biashara. Sayyidatu a'mali al-ula, first business woman in the world, Sayyidatuna Khadija radhiyallahu ta'ala, akiwaajiri mpaka wanaume, na mmoja alikuwa Mtume Muhammad, anafanya biashara yake, na unamuonyesha njia za kutafuta riziki ya halal, mambo ya halal, awe anakuwa unampa majukumu, akili inafunguka, unamlea. Akifika miaka 21 tusallim al-amri lillah. Unasema hapa ndio maana anakuja baadaye mtoto ameshakuwa na mvi nyeupe, lakini bado unamuona mutii kwa wazazi wake, kwa sababu amepata malezi bora. Akiambiwa njoo, anakuja kwa idhilali kubwa. Unasemaje baba? Unasemaje mama? Yuko tayari hata kutiwa adabu na wazee wake katika age kama hiyo, hao ni kitu chochote. Lakini kama hakupata malezi haya, kumwambia baba, mimi sasa nimeshakuwa mtu mzima, habari ya kuhamaki hamaki mbele yangu uache. Tena wewe na huyo mke wako nitakutieni adabu siku moja hapa, mtatambua mimi nani. Hamjui mimi siku hizi nimekuwa crazy, mimi siku hizi nimekuwa mtu mwingine. Yani mtoto huyu hakupata yale mafunzo uliyompa, yanakurudia mwenyewe, kwa sababu mtu anavuna alichopanda. Mtu anavuna kile alichokwenda shambani kukipanda. Kwa hawa watoto wetu wanavyotutukana, tumetaka wenyewe tutukane. Mengine ni mitihani kweli, mengine ni mitihani, tumejitahidi kweli, mengine tunajitahidi kulea, tunajitahidi kufanya kila aina ya malezi bora, lakini Nature is stronger than nurture. Huko nje kuna walimu wengine wazuri kuliko hawa tuliokuwa nao majumbani, baba na mama. Mtoto anaona bora afuate walimu hao wengine huko, mazingira huko wanamfundisha, we kazi yako kukaa tu na wazee wako kusikiliza wanasema nini, twende huko, achana nao masanamu wawili, twende huku tuangalie huko. Anaanza kupata taalimu nyingine huku, mzee amejitahidi, lakini kule mwingine anabomoa. Na mshairi anasema mata yablughu albunyanu yawman tamama idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu, litafikaje jengo kutimia ikiwa wewe unajenga na kuna mwingine anakuja anabomoa. Ndugu zangu, kina mama, sitaki niwachoshe sana. Nilichokizungumza nimechukua muda mrefu, na mara nyingine mna shughuli nyingi, mna kazi nyingi, na mara nyingine akili inatoka katika sehemu. Ni kama kile kisa cha shekhe alipokuwa anazungumza nyumbani, anazungumza msikitini, mambo ya mawaidha ya pepo, pepo nzuri, pepo kuna wanawake wazuri, pepo kuna mito, pepo kuna hii. Akawauliza watu wote, nani na nani anataka kwenda peponi? Watu wote wakanyanyua mikono. Kama ndio hivyo ulivyoisimulia, sote tunataka kwenda peponi. Lakini mtu mmoja hajanyanyua mkono. Watu wakashangaa, wewe hutaki kwenda peponi? Kheri zote hizi. Shekhe akazungumza moto na ghasia za moto, vyakula vya watu wa motoni, maji ya moto, zabani ya tu. Mwisho ni nani na nani hataki kwenda motoni? Watu wakanyanyua mikono, sote hatutaki kwenda. Yule bwana hajanyanyua mkono kwenda peponi, hakunyanyua, na peponi motoni pia hakunyanyua. Sasa akashangaa shekhe, kaambia huyu mwenzenu, hebu muulizeni, peponi hataki kwenda, motoni hataki kwenda, anataka kwenda wapi? Hebu muulizeni. Wakamuuliza, anasema mimi nataka kwenda nyumbani, nishachoka. Shekhe anazungumza tu, anazungumza, sitaki pepo wala moto, nataka nyumbani, kuna mambo yangu muhimu huko yanapita. Sasa asije akawa yupo mtu hapa anataka kwenda nyumbani, anaona khutba imekuwa refu sana, na mimi nishamaliza inshallah.
Dakika zingali, Sheikh, dakika zingali. Swala au vipi?
Sema shekhe, tutoe fursa kidogo ya kuuliza maswali inshallah.
Dakika zingali.
Nimefanya mukhtasar pia kwa sababu wakati wa dhuhuri tutakuwa Bwiza inshallah. Kwa hiyo tutafanya maudhui msikitini Bwiza, lakini ipo fursa kidogo ya kuuliza maswali mawili matatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam barakatuh. Zidishie ndo.
Sote
Naona darasa lake amelifanya kwa mukhtasar. Sheikh anasema katika mada yake hii amezungumzia tarbia Islamia, kwa mwenyewe alimfuata vyema. Amezungumzia malezi ya Kiislamu, lini mtoto wa Kiislamu analelewa ili awe taifa nzuri kesho, iwe tupate generation nzuri kesho. Sheikh ametuonesha kwamba mtoto huyo wa Kiislamu analelewa kabla hujaoa, nyumba gani ya kuoa, riski gani utazokula. Mtoto akilelewa miaka 7 utamdekesha, baada ya miaka 7 umlee katika mazingira kumzoeza sala na mafundisho mazuri. Kwa hivyo yoyote yule ambaye ana swali kuhusikana na haya ambayo yaliyozungumzwa, tusende kinyume. Haya ni bora zaidi, kwa maana leo ni siku yake, ili atufundishe yale ambaye Mungu alimjalia katika elimu. Sheikh anasema yuko tayari kujibia maswala, bora ni kuandika. Yule ambaye nikaenda kuomba, nilisoma ile swali, nilisoma.
naam, apate kusikia wengine.
Anasema mme wangu amenikimbia siku nyingi zaidi, akawa anijali katika matumizi. Je, mimi naruhusiwa kuomba talaka yangu? Na yeye akarizia nipewe talaka ili hali niko kwetu. Vipi shekhe, na hukumu yake vipi? Ameuliza.
Mwanamke kama tulivyosema anatakiwa kupewa haki zake, kwa sababu watu wanapooana hakuna mtu amemuoa mwingine, wameoana, ndio maana ni zawaji. Mume amemuoa mke na mke amemuoa mume, na hii sio kwamba ni sababu ya pale nyumbani iwe shijar, nizaa, ugomvi, kwamba hakuna mtu hapa amemuoa mwingine, sote tumeoana. Kwa maana kwamba wao wameunganisha kitu kimoja, wao ni kitu kimoja, ni partner, ni sharikatul haya, mnashirikiana katika mambo na kila mmoja ana haki zake. Sasa ili ule ushirika uendelezwe vizuri, unatakiwa watu wachunge yale maslahi ya kila mmoja, maslahi ya mwenzake, haki za huyu ampe na haki za huyu ampe, kila mmoja azizingatie haki za wengine. Ziko haki za mushtaraka, ziko haki nyingine watu wanashirikiana, mume na mke.
Kama haki za unyumba, yani starehe, zote ni haki mushtaraka. Kama vile mume ana haki ya kustarehe na mkewe, na mke pia ana haki ya kustarehe na mumewe. Hii ni hakun mushtarak, na haiwi kwamba mume tu yeye ndo anataka kustarehe tu kwa mke wake na mke hana haki hiyo yoyote. Hii ni haki ambayo wote wawili inawahusu, lazima wote wadai haki hii kwa sawa sawa kabisa. Na vile vile kuna haki nyinginezo ambazo mtu anatakiwa kumfanyia mwenzake, yeye sio haki kumfanyia mwingine, lakini akifanya ni ihsan. Mathalan, kumlisha, kumweka katika nyumba, kumvisha. Hii ni haki ya mume kwa mke, ni lazima kwa mume afanye hivyo. Anasema an tut'imaha idha ta'imt wa an tulbisaha idha labist wa an tuskinaha idha sakant. Pale ulipokuwa unakaa umweke, mtafutie mahala pa kukaa, ni haki yake. Hata kama ni kibanda ameridhia, kaeni hapo hapo, na umlishe chakula utakachokula, tafute riziki ya halali umlishe, umvishe, pate mavazi. Hiyo ni haki yako wewe, yani ni umtendee mke wako. Na yeye sio haki yake yeye kukulisha wewe, kukutafutia mavazi wewe, lakini akifanya kama yeye ana uwezo na nini, ni ihsani anakufanyia. Kwa hiyo kuna wajibu wako wewe kumfanyia, kumlisha, kumvisha, kumtafutia mahali pa kumweka na mambo mengine mengi ambayo vitabu vya ndoa vime. Sasa unapomkimbia mke wako muda mwingi, ina maana unamkosesha haki zake, sio moja tu, nyingi anazikosa. Kwa hiyo na kama mwanamke anakosa haki zake kama hivi, anayo haki ya kwenda katika vyombo vya sheria kama kwa kadhi au kwa chombo chochote ambacho kipo pale cha Kiislamu kinashughulikia kesi kama hizo, na anao uwezo wa kuifasi, wa kuivunja ndoa yake. Yani anao uwezo wa kudai talaka, kwa sababu hiyo ni sababu. Mwanamke haruhusiwi kuomba talaka bila ya sababu, na Mtume amesema katika hadith kwamba ayyuma mraa sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ba'sin faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke kama ataomba talaka bila ya sababu ya msingi, basi ile harufu ya pepo haitoisikia. Hakuna sababu, mume anakupenda, mume anakulisha, amekuweka nyumba nzuri, amekuweka mahali pazuri na kila kitu anakupa na kila, yani huna shida, lakini tu umeona tamaa ya dunia zaidi, umepata mwanamume mwingine amekudanganya, unamwambia niache, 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 basi wewe ni mtu mbaya sana. Lakini kama ipo sababu ya msingi, sababu inayoelezeka kisheria kwamba hii una haki, basi unaweza kwenda kwa kadhi, na kadhi akamwita yule mume akamwambia, mke hawezi tena kukaa na wewe kwa jambo moja mbili tatu, toa talaka. Na kama atakataa kutoa talaka, kadhi atakuwa na uwezo pia yeye wa kuivunja ile ndoa, na ukishamaliza unaenda kuolewa baada ya kukaa eda.
Ndiyo. Kama mme amempa mke wake talaka alafu muda wa eda ukaisha akumrejea, akitaka kumrejea itakuwaje?
Anaenda kuoa upya kama eda imemaliza. Mfano, amekuacha, natakiwa kukaa hedhi tatu au tahara tatu. Kuna wanawake wengine wanapata mara tatu ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo ikimalizika hizo tahara tatu, unaweza kwenda kuolewa na mume mwingine, au huyo huyo mume wako, lakini aje apose tena upya na mahari tena mapya na ndoa tena mpya. Lakini anaweza kukuregea ndani ya eda, kipindi kile hujamaliza tahara hizo tatu, anaweza kuja akakwambia, mke wangu, nilikuacha, lakini leo nimekuja kukuregea, turudi nyumbani. Kwa hiyo na wewe hutakiwi kukataa. Lakini kama kuna sababu humtaki tena, unachotakiwa kufanya sio kukataa kurudi, kwa sababu ukiregewa wewe ndani ya eda, ina maana wewe huna nini option, kwa sababu bado ni mke wake, kwa sababu kipindi cha eda hakijamaliza. Kwa hiyo waume zao wana haki ya kuwaregea ndani ya kipindi kile cha eda. Huwezi kuolewa na mume mwingine, lakini yeye ana uwezo wa kuja kukurudisha katika himaya yake. Lakini Uislamu hautaki kumdhulumu mtu. Kama unaona wewe kwamba hapana, huyu mume mimi siwezi tena kukaa naye na nilifurahi aliponiacha, lakini leo amekuja kunirudia, mimi sitaki.
Sheria inakwambia la, huna ruksa ya kusema hutaki. Unachotakiwa urudi katika nyumba ile, na kama humtaki yule mume, fanya process nyingine ya kisheria kwamba uende kwa kadhi uka explain, kadhi, mimi kweli ameniregea na nimeshakuwa mkewe tena, lakini mimi siwezi tena kukaa naye, simtaki, ana maudhi haya, ananikera hivi, kuna sababu hizi. Sasa ile sababu zikiwa za msingi, wewe tena ndoa itavunjwa na utakwenda kule unakotaka kwenda. Hiyo ndo dini ilivyompa. Haina maana unalazimishwa, hata mtu humtaki kukaa naye, ana maudhi, ana kera, lakini dini inakwambia kaa hivyo hivyo. Hakuna Uislamu. Salamu.
Ameuliza swala lakini ameandika katika lugha ya Faransia na sisi ni Waarabu. Anasema ya kwamba atachukuliwa adhabu gani kwa yule ambaye alimuasi mzazi wake, wazazi wake wawili? Adhabu yake itakuwa vipi yani? Au toba yake vipi yani? Hukumu ya aliye wasi wazazi wake wawili afanyaje? Ndio nimemuelewa, japo kwa aliandika mkifaransa nimeelewa kidogo. Ndio.
Katika madhambi makubwa alkabair, katika madhambi makubwa tumesema baada ya Allah na Mtume, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iya, baada ya Allah na Mtume imekuja neno bil walidaini ihsana. Umeshafanya ibada, umeshamtii Rasul, wazazi wawili wanakuja namba tatu baadaye, uwafanyie ihsani. Na mtu atakapokuwa hana wema kwa wazazi wake anakuwa amefanya madhambi makubwa, na madhambi makubwa huwa unapata laana kutoka kwa Allah, unatolewa katika rehema yake, baraka inaondoka katika maisha yako, unalofanya lolote linakuwa halina thamani. Lakini unaweza kurudi kutubu madhambi yoyote, unaweza kurudi ukatubu, na hilo unaweza kurudi na kutubu kwake, urudi kwa wazee wako. Kabla ya wazee wako urudi kwa Allah kwanza, sababu umekuwa umewakosea wawili, umemkosea Allah na umewakosea wazee wako wawili. Na ndio maana Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema yapo mambo sita yamekuja yamefungamana, huwezi kulifanya moja bila lingine. Jambo la kwanza, anishkurli waliwalidaik. Mungu anasema mshukuru yeye Allah na wazazi wako wawili. Huwezi kusema mimi namshukuru Allah tu, wazee wawili mimi sina habari nao. Na wala huwezi kusema nawashukuru wazee wangu kwa sababu wamenizaa, Mungu mimi sina haja naye. Lazima vitu hivi viende sambamba. Jambo la pili, atiu Allah wa atiu Rasul, mtii Mungu na mtii mtume. Haiwezekani ukasema mimi namtaka Mungu tu mtume simtaki, au namtaka mtume tu Mungu mimi sina habari naye kwa sababu simuoni. Lazima wote wawili taa. Jambo la tatu anasema wa aqimu sala wa atu zaka, toeni fungeni sala na toeni zaka. Mtu akiwa na mali anasali tu peke yake hatoi zaka, haitakiwi, inatakiwa atoe na zaka. Na mtu pengine anatoa zaka tu lakini kusali hasali, haitakiwi, inatakiwa vitu vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kurudi kwa Allah kwanza ukatubu, ya Rab nisamehe makosa yangu, alafu ukaenda kwa wazazi wako uliowakosea muda mrefu ukaomba samahani, na wazee hakika watakusamehe, na hiyo itakuwa toba yako na ubadilike.
Nilikuwa nauliza kipi kifanyike ili wazazi waweze kudhibiti mjengo wao ambao wanaujenga usibomolewe.
Sahihi.
Naam.
Umeuliza swala kubwa na zito kwa hakika, kwa sababu mara nyingine mtoto anaharibika ukubwani. Ndio Waswahili kuna matunda yanaitwa kimumunye. Wakikwambia fulani umekuwa kimumunye siku hizi, maanake umeharibikia ulipokuwa mkubwa. Ulipokuwa mdogo ulikuwa mzuri. Na kimumunye inakuwa kidogo kinang'ara, kizuri, kinavutia, lakini kishaanza kukomaa kinaharibika. Sasa watu wengine ni wanaume wanaharibika baada ya kuoa, na wengine ni wanawake wanaharibika baada ya kuolewa. Anatoka katika nyumba ya wazazi wake akiwa mzuri, lakini anakwenda kupata mume muovu. Alikuwa na hijab mzuri, akifika kwa mume, mume anamwambia mimi nataka nione kwamba kweli nina mke mzuri na watu mitaani wapate kuona mimi nimeoa mwanamke aina gani. Sasa ukivaa haya mavazi yako, nani atajua mimi nimeoa mwanamke mzuri? Vua, ukitaka kutoka na mimi tunatoka hivi. Na yule anaona kama kumtii mume ni kitu hicho, basi anavua hijab zake, anatoka amevaa kizungu, Kifaransa, anakwenda. Sasa huyu mume anaharibu maisha ya huyu mtoto, anaharibu jengo ambalo limejengwa kwa muda mrefu na wazazi pale nyuma. Ndio maana tumesema lazima uchague mahala pa kuoa na mahala pa kuolewa. Wazee wa zamani ukija kuposa, kwanza unakuchunguza huyu mtu wa aina gani, mlango wao, yani familia yao, wako vipi, Yeye mwenyewe dini yake iko vipi? Kwa sababu tunampelekea mtoto dhamana. Sisi tumelea hivi, yeye anaenda kubomoa. Ndio maana tupate kuwa makini sana katika haya mambo. Ustadhi ameuliza swali zito gumu ambalo ni lazima mashehe na watu wote jamii katika Uislamu wakae waone wafanye nini kwa ajili ya kumaintain, yani kuchunga hii hali isije ikaharibika majengo yote. Na mara nyingine anakuwa mtu anatoka kule hajui hata maana ya pombe, anaenda kulewa akiwa kule, kwa sababu mumewe aliyemuoa anatumia moja moto moja baridi. Na hivi vitu vipo katika jamii. Sasa wenyewe tunaharibu, inakuwa lile jengo tulilolijenga kwa shida kwa tabu, sasa linakwenda kuharibiwa. Na kujenga ni tabu, kujenga ni tabu, lakini kubomoa mara moja. Unaona hii nyumba hizi wamejenga labda imechukua miezi, lakini wakitaka kubomoa hapa ni kitu kidogo tu, wanategesha vitu fulani inavunjwa dakika moja tu, haifiki chini kila kitu. Kwa hiyo tuchunge sana kuja kubomolewa maadili yetu ambayo tunayajenga, na tusiwapeleke watoto katika sehemu saa nyingine mazingira hatarishi. Sisi wengine watoto wetu wengi wako Ulaya, wengine wako kule wanazaa watoto, vishawishi viko vingi, mazingira, mambo mengi. Kwa hakika yote haya natakiwa tutafute mazingira, na mazingira mazuri ni kubakia katika malezi ya Kiislamu, kuhakikisha mtoto anapewa malezi strong, hata akienda kwa mwanamume kama huyo kubadilika inakuwa tabu. Sababu kunywa pombe hiyo haramu. Nitoke mimi, kama unataka mimi nitoke hivyo, mimi nataka talaka. Misimamo kama hiyo itakuja, yule atakwenda kutafuta huko huko mwenzake kama yeye, lakini nyumba ile atashindwa kwa sababu tayari ameiva huyu mtoto, amepata malezi mazuri, amekuwa strong katika hilo kidogo, hiyo itasaidia. Hatuna ilaji nyingine zaidi ya kitabullah na sunnatu rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikisomesha, yani akikisomewa, inakuwa ni shirki kutoka na inakuwa na manuizi gani? Yani ataingia katika shirki kutoka na manuizi gani? Yani hapa ulizo
Kisomo cha ruqya sio shirki.
yani nakusudia ruqya gani halali na ruqya gani haramu, na malengo vipi, unaweza kupokea pesa na mengine,
Zipo ruqya za kisheria. Ruqya za kisheria ni ruqya ambazo zimeonyeshwa katika vitabu vya sunna, na hizi kusoma Qur'ani, Almuawidhatani, Ayatul Kursi, Suratul Baqara, hizi zote ni ruqya. Na mualij wa Kiislamu anatakiwa asifanye hizi ni kama sasa hivi kuna mambo, wimbi kubwa la matatizo yametokea, mtu anazunguka dunia nzima anafanya kama biashara na anakuwa na madawa yake, na mara nyingine anakuwa yeye anaganga njaa, sio kitu kizuri, inaleta picha nyingine. Lakini kweli kuna watu wengine wanafanya ruqya, wanasaidia watu, mtu anakuwa na matatizo anamsomea Qur'an, lakini iwe kwa misingi vizuri, awe mutahajiba vizuri, iwe sio mtu na mualij peke yao amekaa pembeni, kwa hiyo fitna zisiwepo, kuwe kuna njia ya control sehemu zile ambazo zinaweza kusababisha iblisi akaingia ikadestroy ile jambo zuri. Lakini ruqya sharia kwa hakika zipo za mashekhe, nadhani wapo hapa, ni kukaa nao kuwauliza, wakapata kukuonyesheni vipi taratibu zifuatwe, na sio jambo la shirki kwa hakika, maadamu unatumia Qur'anul Karim na unatumia njia ambazo zimeonekana ni za sunna. Lakini kukiingia kitu chochote kingine kinyume na sunna na Qur'an, bila shaka itakuwa ni shirki, kama vitu ambavyo leo vimeanza.
kutoza pesa kama kutoza pesa.
Hata kutoza pesa ni jambo ambalo halipendezi katika jambo hilo. Kwa nini unafanya ruqya? Kama kuna dharura, labda kuna baadhi ya vitu vinahitajika, basi ikiwa ni pesa iwe kitu, sio kama ikiwa biashara hii, kitu kidogo ambacho unaweza kufidia baadhi ya gharama fulani fulani labda ambazo zinatokea pale. Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna ya tawwab tub alayna wasamihna fima janayna ya tawwab tub alayna waghfir lana wa liwalidina. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa salawatina wa jami'a a'malina. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina.
Salama.